FBI nchini Marekani wanamtafuta mtu aliyerusha drone katika anga lililozuiliwa kwa muda huko Los Angeles na kuigonga ndege ya zimamoto aina ya Super Scooper. Drone hiyo ya kiraia iliyorushwa huko Los Angeles na mtu ambaye bado hajajulikana ilisababisha tundu kwenye ndege hiyo muhimu ya kuzimia moto, jambo lililosababisha ndege hiyo iondolewe kwenye operesheni kwa ajili ya matengenezo zaidi. Jambo hili linachukuliwa kwa uzito na mamlaka za Marekani, kwani ndege hiyo ni muhimu sana katika kupambana na moto kutokea angani, lakini pia katika kupambana na moto wa Los Angeles. Ndege hizo zipo mbili tu ambazo idara ya zimamoto California wamekodi kutoka Canada. Kwa mujibu wa sheria ambazo maofisa wa Marekani wameweka wazi, ni kwamba ikiwa mtu aliyerusha drone hiyo atapatikana, adhabu yake inaweza kuwa kifungo cha miezi 12 au faini ya dola za Kimarekani 75,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania karibu milioni 190. FBI wamefanikiwa kuyapata mabaki ya drone hiyo na wameomba raia kuwasaidia kumtambua mmiliki wa drone hiyo, na mtu yoyote mwenye taarifa anaombwa kuiwasilisha. Katika video hii nataka tuiongelee ndege hii ya kipekee ambayo kwa miaka 30 Marekani wamekuwa wakikodi kutoka Canada. Je, ina nini cha ziada? Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na ukame wa muda mrefu katika maeneo mengi ulimwenguni, imefanya matukio ya moto wa porini kutokea mara kwa mara. Katika maeneo kama ya Los Angeles, matukio ya moto kuwaka si habari mpya. Wakati zimamoto wa ardhini wanafanya kazi kwa bidii, kutumia ndege kupambana na moto kutoka angani kumeleta mapinduzi makubwa. Moja ya ndege maarufu zaidi zinazotumiwa mpaka hivi sasa ni Super Scooper, ambayo imesaidia sana vikosi vya zimamoto Los Angeles kupambana na moto kwa kiasi kikubwa. Wazo la kutumia ndege kupambana na moto lilianza miaka mingi iliyopita. Mnamo mwaka 1919, ndege zilianza kuangalia moto wa porini kutoka juu ili wazima moto wa ardhini waweze kuelewa vizuri zaidi moto ulikuwa wapi. Hii iliwawezesha kupanga mikakati yao na kuona maeneo yaliyo hatari zaidi. Kufikia miaka 1930, watu walianza kujaribu njia za kumwaga maji kutoka kwenye ndege. Juhudi za awali zilihusisha kutumia ndoo au matanki madogo yaliyopandishwa kwenye ndege, lakini hazikuweza kubeba maji ya kutosha ambayo inaweza kuzima moto kwa kiasi kikubwa. Baada ya vita ya pili ya dunia, ndege za zamani za kijeshi ziligeuzwa kuwa ndege za kuzima moto ambazo zingeweza kubeba maji mengi zaidi au kemikali ya kuzuia moto. Ndege hizi zilisaidia kuanzisha kizazi cha kisasa cha kupambana na moto kutokea angani. Kufikia miaka 1950, vikosi vya zimamoto vilikuwa vikitumia ndege zilizoundwa mahususi kwa ajili ya kazi hiyo. Ndege hizi ziliweza kubeba maelfu ya galoni za maji au kemikali za kuzimia moto. Ziliweza kushughulikia maeneo makubwa kwa wakati mmoja. Kadiri muda ulivyopita, miundombinu na teknolojia mpya zilisababisha kuzaliwa kwa ndege kama Super Scooper, ambayo ni moja ya ndege bora zaidi kwa kupambana na moto hivi sasa. Maendeleo haya yamefanya kupambana na moto kutoka angani iwe haraka, salama na kwa ufanisi zaidi. Super Scooper inayojulikana pia kama CL-415 ni ndege iliyotengenezwa nchini Canada mahususi kwa ajili ya kupambana na moto wa porini. Tofauti na ndege nyingine zinazohitaji kujaza matanki yao ya maji katika viwanja vya ndege, Super Scooper inaweza kuchota maji moja kwa moja kutoka kwenye maziwa au bahari. Yaani haina haja ya kutua ndipo maji yajazwe. Ndege hii inapita juu ya bahari au ziwa na kujaza maji papo hapo. Jambo hili linafanya ndege hii kuwa na ufanisi zaidi, jambo ambalo ni muhimu sana wakati wa kupambana na moto wa porini. Moja ya mambo ya kushangaza kuhusu Super Scooper ni kiasi cha maji inachoweza kubeba. Kwa sekunde 12 tu inaweza kuchota hadi galoni 1620 za maji pindi inapopita juu ya chanzo cha maji. Pia inaweza kuchanganya maji hayo na kemikali za kuzuia moto ili kufanya maji hayo kuwa yenye nguvu zaidi dhidi ya moto. Uwezo wake wa kuchota maji moja kwa moja kwenye chanzo cha maji ndio unaipa jina hili la Super Scooper, kwani kule chini ina vifaa fulani vinavyochota maji na kuyaingiza kwenye tenki kwa haraka sana.
Tofauti na ndege nyingine za kuzimia moto ambazo hupita juu sana na kumwaga maji, ndege hii imeundwa na uwezo wa kuruka chini chini tena polepole ili iweze kumwaga maji sehemu sahihi kabisa. Marubani wake hufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila tone linahesabika. Katika mazingira kama Los Angeles ambapo wanapambana na upepo mkali wa Santa Ana, ni changamoto kubwa kuhakikisha maji yanayoachiliwa kutoka kwenye ndege yanatua sehemu sahihi yenye moto. Lakini kupitia Super Scooper ambayo inaweza kupita chini chini, jambo hili linakuwa rahisi kidogo. Ndege hii pia imejengwa kufanya kazi katika hali ngumu kama kuruka katika maeneo yenye moshi mzito na joto, hali ambazo mara nyingi hutokea katika maeneo ya moto wa porini. Ndege hii pia ni imara sana, inaweza kuruka kwa muda mrefu bila kupumzika. Inaelezwa kuwa Super Scooper inaweza kutumia masaa 4 mpaka 6 angani ikichota maji na kumwaga. Vipengele hivi vinafanya Super Scooper kuwa moja ya zana zinazotegemewa zaidi katika kupambana na moto wa porini. Ufanisi wake unasababisha ndege hii kuwa ghali sana. Kwa sasa ndege moja inauzwa dola za Kimarekani milioni 30 na dunia nzima kuna ndege 160 tu za aina hii, nyingi zikiwa zimekodishwa katika mataifa mbalimbali. Kama nilivyokueleza hapo awali, Los Angeles pia wamekuwa wakikodi ndege mbili kutoka Canada kwa miaka 30 sasa. Ndege hizi hufanya kazi pamoja na helikopta na ndege nyingine za kuzima moto kushambulia moto kutoka pande zote. Kwa miaka mingi, Super Scooper zimeokoa nyumba na maisha ya watu wengi kwa kuzuia moto usienee kwenye maeneo ya makazi. Kwa mfano, wakati wa moto mkubwa wa Woolsey uliowaka Los Angeles mnamo mwaka 2018, Super Scooper zilitumiwa kupambana na moto uliokuwa unatishia maelfu ya nyumba. Kazi yake ya haraka ilipunguza kasi ya moto na kuwapa vikosi vya ardhini muda wa kuudhibiti moto huo. Ingawa Super Scooper zina ufanisi sana, bado kuna changamoto kadhaa. Inagharimu pesa nyingi sana kuiendesha ndege hii, na kunapotokea moto katika maeneo ambayo vyanzo vya moto viko mbali, ndege hii inakuwa ghali sana kuitumia, kwani itailazimu isafiri umbali mrefu ili kwenda kufata maji, jambo ambalo linaweza kuchukua muda na pesa. Katika siku zijazo, teknolojia mpya inaweza kutumika katika kupambana na moto kutoka angani. Droni zenye vifaa maalum na zana za kuzima moto zinajaribiwa, na vifaa vipya vinaweza kusaidia kufanya ndege kuwa na ufanisi mkubwa. Licha ya hivyo, Super Scooper itaendelea kuwa moja ya zana muhimu sana za kupambana na moto wa porini, hasa katika maeneo kama Los Angeles ambapo matukio ya moto hutokea mara kwa mara. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.